Kwenda kwa sababu pale pana magugu, vitu vizito vinakuja.
Hapa ni Jangwani na hapa ni Mbezi Afrikana. Utabiri wa hali ya hewa umeendelea kudhihirisha kile ambacho Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA wamekitabiri, na hii ni baada ya juma lililopita kueleza kuwa mvua zitaongezeka mwanzoni mwa mwezi Novemba 2023. Daily News Digital ikapata fursa ya kuzungumza na Dr. Ladislaus Chang'a ambaye ni Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na Makamu Mwenyekiti wa Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabia Nchi Duniani IPCC juu ya mvua hizo.
Nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru ndugu zetu wa TSN kwa kuendelea kuhabarisha jamii na kuelimisha jamii kuhusiana na masuala mtambuka ya hali ya hewa na matukio ya hali mbaya ya hewa. Tumepata fursa ya kutoa mwelekeo wa mvua za msimu kwa maeneo ambayo yanapata mvua mara moja kwa mwaka, ambayo ni maeneo ya ukanda wa magharibi ikijumuisha mikoa ya Katavi, Kigoma na Tabora, lakini maeneo ya kanda ya kati ikijumuisha mikoa ya Dodoma na Singida, lakini pia maeneo ya pwani ya kusini ikijumuisha mikoa ya Lindi na Mtwara, ambapo katika na pia maeneo ya mkoa wa Iringa na mkoa wa Morogoro kusini, ambapo katika haya maeneo mwelekeo wa msimu wa mwezi Novemba 2023 mpaka Aprili 2024 unaonyesha kuwa mvua zitakuwa juu ya wastani hadi wastani katika hayo maeneo. Lakini vile vile katika maeneo yaliyosalia ya nyanda za juu kusini magharibi ikijumuisha mikoa ya Rukwa, Songwe na Mbeya pamoja na Ruvuma, tunaona kwamba haya maeneo katika kipindi cha Novemba 23 mpaka Aprili 24 yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Na tumeendelea kusisitiza kwamba mvua za msimu kwa kipindi hiki zitachagizwa zaidi na uwepo wa mfumo wa El Nino ambao uko katika ukubwa wa wastani. El Nino ya mwaka huu 2023 ambayo inatarajiwa kuendelea mpaka 2024 Januari mpaka Februari ni sio kubwa kama ilivyokuwa El Nino ya mwaka 1997 1998. Tofauti yake ipo, japo katika mwelekeo zinafanana, lakini nguvu yake sio kubwa kama ilivyokuwa El Nino ya mwaka 1997 98. Na pia nichukue fursa hii kuendelea kurejea kwamba katika tarehe 24 mwezi Agosti mwaka 2023 Mamlaka ya Hali ya Hewa tulitoa mwelekeo wa mvua za vuli kwa maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka ikijumuisha kanda ya Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, mikoa ya Mwanza, mikoa ya Shinyanga, mikoa ya Mara, lakini vile vile na kusini mwa mkoa wa Simiyu na mkoa wa Geita, ambapo maeneo mengi tulisema kwamba yatapata mvua za juu ya wastani na mvua hizo zingeweza kuanza kwa wiki ya 4 ya mwezi Septemba, na ndicho kilichotokea kwamba katika mkoa wa Kagera mvua zilianza katika wiki ya 4 ya mwezi Septemba na kuendelea kutawanyika katika maeneo ya mengine ya nchi kadri muda ulivyokuwa unaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio taarifa ambayo tumeitoa siku ya leo, na tumeendelea kusisitiza na kuwahimiza wananchi kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa hii pamoja na taarifa zingine ambazo tutaendelea kuzitoa Mamlaka ya Hali ya Hewa za kila siku, na pia kuzingatia kwa katika utekelezaji mpango wa taifa wa kukabiliana na madhara ya El Nino ambao ulitolewa na ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa kifupi, hicho ndicho ambacho leo imekuwa ni fursa ya kuendelea kuzungumza na wananchi na kuendelea kutoa hizi taarifa muhimu.
Katika mipango na utekelezaji wa mipango yenyewe katika nchi yetu.
Kenya ni jirani zetu. Zipo taarifa zinaenea kuwa nchi hiyo haitakuwa na El Nino. Je, mifumo ya nchi hiyo na Tanzania inatofautiana?
Mifumo ya hali ya hewa katika Afrika Mashariki inafanana, inashabihiana, hakuna tofauti kubwa, kama tofauti ni kidogo sana. Na nafikiri kilichotokea ni tafsiri ya kile kilichozungumzwa na mamlaka za hali ya hewa za Kenya KMD na uelewa. Tafsiri yake nafikiri haikwenda vizuri sana, na tunashukuru kwa sisi hapa Tanzania wanahabari wamejengewa uelewa, kwa hivyo wakati wote wanatoa tafsiri ambayo haileti mtafaruku, inakuwa ni tafsiri ambayo ni sahihi. Kilichotokea Kenya ni kwamba yule mkurugenzi mkuu wa mamlaka za hali ya hewa Kenya alikuwa anatoa tathmini ya unyeshaji wa mvua kwa kila siku 10, na nafikiri katika baadhi ya siku 10 kulikuwa na upungufu wa mvua. Sasa ile isichukuliwe kama ndio msimu mzima utakuwa hivyo. Na swala la El Nino liko pale pale. El Nino ipo mpaka kuelekea mwanzoni mwa mwaka 2024. Athari zake zitatofautiana kati ya nchi na nchi. Sisi kwa upande wa Afrika Mashariki kwa ujumla wetu, El Nino mara nyingi inaambatana na ongezeko la mvua na matukio ya hali mbaya ya hewa. Lakini kama nilivyotangulia kusema awali, ili liko pale pale, linaweza lisiwe na nguvu kama ilivyokuwa mwaka 97, na ndicho ambacho tunakiona kwamba El Nino ya mwaka huu sio yenye nguvu kama ilivyokuwa mwaka 97. Lakini El Nino inabaki kuwa El Nino na ongezeko la mvua bado linatarajiwa, na matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua kubwa za muda mfupi liko pale pale, na ndio maana tunaendelea kusisitiza wananchi na jamii yote kwa ujumla wake na wadau wote tuendelee kufuatilia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Sisi tunafanya kazi masaa 24 kufanya ufuatiliaji na uangazi ya nini kinaendelea katika mifumo yote ya hali ya hewa duniani na hususa ile inayoathiri katika nchi yetu, ili tuweze kutoa taarifa sahihi, kutoa utabiri sahihi. Kwa hivyo ni vema tukaendelea kuzingatia na kufuatilia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa za kila siku. Mathalan, kuanzia juzi tumeendelea kutoa angalizo la ongezeko la mvua katika pwani ya kaskazini, na nafikiri mtakuwa mmeona ndani ya siku mbili kumekuwa na ongezeko la mvua katika baadhi ya maeneo pwani ya kaskazini, kwa maana ya mikoa ya Dar es Salaam, Tanga na lakini pia visiwa vya Unguja na Pemba. Ni kitu ambacho tulikiona, tumetoa taarifa. Kwa hivyo kadri ambavyo tunachukua hatua stahiki za kuzingatia na kufuatilia, basi tunaweza tukaongeza tija na ufanisi katika mipango yetu, lakini pia tukaendelea kuchangia katika kuokoa maisha na mali ambazo zinaweza kupotea kutokana na kutozingatia taarifa ambayo inatolewa kila wakati.
Katika taarifa ya mvua za msimu inaeleza uwepo wa mvua za nje ya msimu. Nini tafsiri yake?
Tafsiri yake ni fupi tu kwamba mifumo ya hali ya hewa hapa Tanzania, kama nilivyoeleza awali, kuna maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka na yapo maeneo ambayo yanapata mvua mara moja kwa mwaka. Kwa yale maeneo ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka, ambayo inajumuisha pwani ya kaskazini, mikoa ya Dar es Salaam, mikoa ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, lakini vile vile mikoa ya pwani, lakini vile vile maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, lakini vile vile maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya Mara, mikoa ya Geita, mikoa ya Shinyanga, mikoa ya Mwanza, mikoa ya Kagera na kaskazini mwa mkoa wa Simiyu. Haya ni maeneo ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka. Na tulichosema ni kwamba hizo mvua zinakuwa ni za vuli na masika. Vuli kuanzia mwezi Oktoba mpaka Disemba na masika kuanzia mwezi Machi mpaka Mei. Sasa kawaida mwezi Januari na Februari katika haya maeneo kinakuwa ni kipindi ambacho sio cha msimu. Sasa tunachokiona Kutokana na uwepo wa El Nino, tunatarajia kuwa kutakuwa na mvua hata katika miezi hii ambazo ni za nje ya msimu, sio msimu lakini unakuwa na mvua. Kwa hiyo mvua zinakuwa, ndio maana tumeita neno nje ya msimu. Kwa hivyo hiyo ndio tafsiri yake sahihi kwa miezi ya Januari na Februari kwa maeneo hayo. Lakini kwa maeneo yanayopata mvua mara moja kwa mwaka, kwa maana ya kuanzia Novemba mpaka mwezi April, haya maeneo ya kanda ya kati, mikoa ya Dodoma na Singida, kanda ya magharibi, mikoa ya Katavi, Tabora na Kigoma, lakini vile vile nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Iringa, mikoa ya Songwe, mikoa ya Mbeya, vile mikoa ya Rukwa na pwani ya kusini. Haya maeneo yanapata mvua mara moja kwa mwaka, na hivyo mvua zinaenda kuanzia mwezi Novemba mpaka mwezi Aprili mwaka unaofuata, ambayo Januari na Februari ni msimu wa mvua. Kwa hiyo nje ya msimu tunazungumzia kwa yale maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka.
Dr. Chang'a akataja sababu za kuongezeka kwa matukio ya hali mbaya ya hewa duniani yanayoendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio.
Kifupi ni kwamba matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua kubwa za muda mrefu, za muda mfupi, mvua kubwa za muda mfupi ndani ya masaa machache au ndani ya masaa 24 yameendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio. Na hapa nitakupa tu takwimu kidogo. Kwa mfano, tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2021 tuna kituo chetu kule Mtwara, tuliweza kupima mvua ya milimita 369.9 ndani ya masaa 24, kiwango ambacho kilikuwa ni kubwa kuwahi kurekodiwa tangia hicho kituo kinaanzishwa. Na wastani wa mwezi kwa kituo hicho ni kwa mwezi huo ni milimita 201, lakini ndani ya masaa 24 unapata milimita 369. Kwa ndio uweze kuona tunavyozungumza matukio ya hali mbaya ya hewa tafsiri yake ni nini. Mvua ambayo ungeitegemea uikusanye, uipate kwa mwezi mzima, unaipata ndani ya siku hii moja. Kwa hiyo ndio ukubwa wa unyeshaji wa mvua. Lakini ziko takwimu nyingi ambazo tunaweza tukatoa. Lakini pia hivi karibuni wenzetu kule Uganda, niliwasiliana na mkuu wa hali ya hewa ya taasisi ya hali ya hewa ya Uganda wiki chache zilizopita, wiki kama mbili zilizopita, waliweza kupima mvua ya milimita 130 ndani ya masaa machache na kiwango kikubwa ambacho pia kwa muda mrefu hakijarekodiwa. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba matukio ya namna hii ambayo tunaita ni matukio ya hali mbaya ya hewa, mvua kubwa kwa muda mfupi, yanaendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio. Na haya ndio yanaleta athari kubwa, ndio yanaweza kusababisha madhara makubwa, kwa sababu ndani ya muda mfupi unakuwa na mvua kubwa. Na nafikiri hata siku mbili jana na juzi ndicho ambacho tutakuwa tumekiona kwa mkoa wa Dar es Salaam mathalan, ambapo ndani ya masaa machache mvua kubwa ilinyesha na ikaweza kusababisha changamoto kidogo. Kwa hivyo kwa kifupi ni hivyo.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakieleza namna utabiri unaokoa maafa kwa kujiandaa kufuatia taarifa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa.
Lakini pale mimi naona wale wana umuhimu sana kwetu binadamu, kwamba watu wengine kama mimi hapa wache ile kupuuza kitu ambacho hawajui. Wataalamu wanavyo vyombo vile tuwakubalie, kwa sababu wengi walikuwa wanapinga, wanasema ni waongo na haitanyesha. Sasa tumejionea wenyewe, na nafikiri kutakuwa na madhara makubwa zaidi ya haya tunayoyaona tunakoelekea.
Bana wale wameongea kweli bana, japokuwa utabiri wa hewa kidogo ulichelewa kwa sababu tulivyotafsiriwa tulitafsiriwa vingine na mvua imekuja kivingine, lakini japokuwa walichelewa, lakini imekuja vile vile kama walivyoongea wao. Kwa hiyo wako sawa.
Mimi nachoelewa utabiri wa hali ya hewa walisema kuanzia mwezi wa 11 mvua zitakuwa kubwa. Kwa hiyo wakazi wa mabondeni Tujitahidi kuangalia namna ya kufanya, kama kuepuka, tuende tutoke hapo, tutafute sehemu ambazo ni za juu.
Maji yanajaa hapa darajani, kwa hiyo magari yanakuwa hayapiti. Kwa adha zinazotupata zaidi, unakuta kama watoto wanachelewa kufika kurudi nyumbani. Wakati wanarudi unakuta maji yamejaa, kwa hiyo wanakwama huko. Wakati mwingine wanalala huko kwa mashuleni mpaka siku ya pili yake. Kwa mfano kama miaka 4 iliyopita yaliyo itokea, lakini kwa miaka 3 hapa katikati kidogo kulikuwa na uhaba wa mvua, kwa hivyo hatukuweza kupata athari hizo. Ila kwa sasa hivi naona inaweza ile hali ikajirudia. Kama unavyoona mvua zilizonyesha jana na hali yenyewe ya hewa jinsi ilivyo inatuonyesha dhahiri kwamba kutakuwa na mvua nyingi.
Lakini vipi mvua hii imewaathiri wakazi hawa wa Dar es Salaam?
Mimi imeniathiri kitu kimoja, nashindwa kutoka, yani nakaa nyumbani karibu tangia yanze si siku ya ngapi, hata hela hakuna mfukoni sina hapa nilipo, yani nayumba nasema basi anajua Mungu tuvumilie hivyo hivyo. Kwanza kipato tunashindwa kupata kipato. Usafiri kama hivyo, jana magari haya upande huyu yalikuwa nageuka yanaelekea hivi.
Mke wangu alikuwa anaosha vyombo barazani. Katika kuosha vyombo, kumbe ile sehemu alokaa kuna gema. Maji yamemega ile gema ile. Kajikuta huyo na vyombo vyake kaondoka. Mimi niko kazini nimeambiwa bwana, mke wako kaondoka bwana. Kaondoka wapi kwa hao au vipi bwana, kachukuliwa na maji. Mimi nililia vibaya mno. Mimi nawaambia watu wanaoishi mabondeni, tuiombe serikali yetu itusaidie, itutafutie makazi tuishi, kwa sababu hali mbaya jamani. Kama jana mimi mke wangu kaondoka na nyumba imeondoka mpaka choo. Nimelala nje. Nimelala klabu ya Yanga.
Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.